Tanguliza ni kwamba kufuatia uteuzi wa Kithure Kindiki kama naibu rais, Mlima Kenya Magharibi unaonekana kujitenga na ndugu zao wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya Mashariki. Lakini baraza la magavana limejipiga kifua kuwa lina uwezo wa kuziba nyufa katika eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa kura. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kutoka Nyeri.
End of one thing is usually the beginning of another bigger thing.
Kuondolewa kwa naibu rais Rigathi Gachagua kumezua sintofahamu kuhusu mwelekeo wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Siku moja baada ya Kithure Kindiki kuapishwa kama naibu rais wa tatu chini ya katiba ya mwaka 2010, viongozi wa Mlima Kenya wamevunja ukimya wao kuhusu kuondolewa kwake na kuyumba kwa umoja wa Mlima Kenya.
Si mumeona mlima bado iko? Sasa mnatishika namna gani? Gĩthukĩ nĩ gĩthuĩkaga atĩa? Atĩ gĩthukĩ nĩ gĩkaga atĩa? That means when a tree is cut, it can still grow again.
What has happened yesterday is not retrievable. We cannot cry over spilled milk. Lakini kila wakati tugange yajayo.
Kufuatia uteuzi wa Kindiki, Mlima Kenya Magharibi unaonekana kujitenga na ndugu zao wa kisiasa kutoka Mlima Kenya Mashariki, lakini baraza la magavana linakiri kujipanga kuziba nyufa katika eneo hilo. Wakizungumza Jumamosi katika kaunti ya Nyeri katika sherehe za gavana Mutahi Kahiga kupata shahada ya uzamifu PhD, viongozi hao wametaka kuwepo kwa umoja kati ya ndugu hao wawili wa kisiasa.
And because Kenya is watching, and it's watching the people of the East and the West, this mountain has never divided us. It is just a feature where I've told you tunaonananga siku na mchana. Let us not have a divided region because of politics. Let us never come to a point where Muthomi Njuki cannot visit Nyeri and Mutahi Kahiga cannot visit Tharaka Nithi.
Riggy G was my classmate. Tuliandikwa siku moja tukafanya kazi kama madios na tumekuwa marafiki for over 30 years. But whatever has happened has happened. Najua captain mwenyewe ndiye ana rearrange team yake. Let us remain united.
Kuondolewa kwa Gachagua kumesababisha hali ya kutoridhika kwa kiasi kikubwa ambako kunaweza kuathiri muungano wa Kenya Kwanza katika eneo hilo. Hata hivyo, viongozi hao wamemtaka Rais William Ruto kutolitenga eneo hilo kiuchumi.
Na ni vizuri tuambie rais tukiwa hapa Nyeri, Your Excellency, Riggy G sasa umemuondoa katika haya mambo. Nyeri should not be out of the map of the government of Kenya. Ama mnaonaje nyinyi? Si sisi tulikuwa huko, si bado tuko na miaka 3? Si hiyo ni mali yetu? Sisi ndio tulipiga kura, si tukajenga serikali? Sasa tunataka tuulize, si ni kweli hata sisi tuangaliwe? Bas, Muthomi, ukienda mkikutana na naibu rais mwambie sisi tuko hatuna fujo na yeye.
Huku mustakabali wa kisiasa wa Gachagua ukiwa haujulikani, baraza la magavana sasa limempigia debe gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kujaza pengo lililoachwa na Gachagua.
We know for sure that Kahiga is not just meant for Nyeri. This is material for bigger things for this country, which he is already doing.
Bwana Mutahi, Kenya needs you. Kenya needs you. Your people of Nyeri, you are serving them very well, but you are not cut out just for Nyeri.
Kubanduliwa kwa Gachagua kumeendeleza mjadala wa jinsi wakaazi na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya watajipanga kisiasa, huku viongozi wa mkoa wakiendelea kugombea uongozi wa eneo hili. Margaret Kimathi, NTV, katika eneo la Mlima Kenya.